Mnara baba na mama, njoo pwani njoo. Mnara kanipa mama, njoo pwani njoo. Sibi sikunyang'anya, njoo pwani njoo.
Wa mama wewe.
Unasemaje mtoto?
Unitue. Haya.
Unasemaje mtoto?
We ishi hapo hapo, thubutu niguse. Ndo nitakuoneshea, niguse. Ishi hapo hapo, nitakutobona ile tumbo lako. Hebu toke hapo na nitaki kichefuchefu. Tu, taka.
Moyo wangu unaniuma, umeondoka, umeniacha mama, mateso yananiandama, peke yangu siwezi simama, nguzo yangu umeanguka, mshumaa wangu umezimika. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Mama, mbona umeniacha mama? Mama, nakukumbuka mama. Mama.
Mnara baba na mama, njoo pwani njoo. Mnara kanipa mama, njoo pwani njoo. Sibi sikunyang'anya, njoo pwani njoo. Mnara baba na mama, njoo pwani njoo. Mnara kanipa mama, njoo pwani njoo. Sibi sikunyang'anya, njoo pwani njoo. Nasikia njaa, naomba chakula, wali na nyama.
Maria mwanangu, chukua hii pesa nenda dukani. Kalete mchele kilo 1 na sukari kilo 1. Usije ukachelewa mwanangu, mchele nataka nipike sasa hivi chakula, sawa?
Sawa.
Wenzetu wapi huku? Si watu umetokea wapi huku kwenye mahindi? Si watu naongea na wewe, umetokea wapi kwenye mahindi?
Mama mkubwa, nimetoka kujisaidia.
Mungu wangu. Wewe mtoto una matatizo gani wewe? Unataka kunitia aibu gani mimi? Ujisaidia kwenye mahindi ya watu. Hivi mwenye shamba angekukuta. Hizi ni gesi mpya ulikuwa unaniletea wewe? Yaani nije niambiwe mwanao amejisaidia kwenye mahindi. Hivi una shida gani wewe? Nyumbani ni mbali kiasi gani mpaka uje ujisaidie kwenye mahindi ya watu? Hivi mtoto una shida gani wewe? Kwani hapa kutoka hapa na nyumbani pana umbali gani mpaka ujisaidie kwenye mahindi ya watu? Hebu toka hapa mimi. Sio ukaniletea kesi za ajabu ajabu. Toka. Toka bwana. Mtoto ana matatizo gani huyu?
Hivi mtoto ndio adabu gani hiyo?
Toka nimekutuma lisali moja limepita. Kumbe huku unacheza michezo yako huku, alafu na pesa umeiweka hapa chini. Hivi mtoto una akili kweli wewe? Unaleta tabia zako za kichokora, si ndio eh?
We mama wewe, unikome. Mimi sio chokora. Tangu nije hapo kwako unanituma ntuma tu, kwani mimi mfanyakazi wako? Naosha mi vyombo na deki, naenda dukani, kila kitu mimi. Wao, yani wewe unakaa hapo ndani tu unajirelax. Nitume, nikutume, kaniletee kitu fulani. Wa mama wewe.
Unasemaje mtoto?
Unitue. Haya.
Unasemaje mtoto?
We ishia hapo hapo, thubutu, niguse. Ndo nitakuoneshea, niguse. Ishia hapo hapo, nitakutobona ile tumbo lako. Hebu toke hapo na nitie kichefuchefu. Taka.
Unasemaje mtoto?
Taka wa!
Unasemaje wewe? Wewe?
Maajabu. Nini unafanya huko barabarani? Kwani unataka kujaza watu humu njiani?
Kujaza watu? Huyu mtoto si umemkotea pichokora huyu. Nimemtuma dukani lisali moja limepita. Cheki pesa ameiweka hapa chini. Alafu yuko hapa anacheza. Mimi nimekaa nyumbani namsubiria kweli, ni akili kweli huyu? Huyu mtoto simtaki nyumbani kwangu. Yaani simtaki, nakuja nimuue bure mtoto wa mtu. Sitaki kesi na mtoto wa mtu. Naomba aondoke.
Sawa, hayo mambo tutaenda kuyazungumza nyumbani.
Yaani sitaki kumuona kabisa, aondoke.
Subiri, Maria, Maria, nenda nyumbani. Nikukuta nyumbani, sawa? Mke wangu, hata kama lakini sio kupiga makelele huku njiani. Eh? Unaona watu watakuja watajaa hapo, nafikiri ni kitu gani ambacho kitaendelea, utajidhalilisha.
Mimi singejibu vibaya, ningejidhalilisha saa ngapi? Sitaki kumuona nyumbani kwangu. Yaani mtoto sitaki kumuona kabisa nyumbani kwangu. Na kabla hajaondoka, naomba muombe msamaha mtoto wangu. Simtaki kabisa chokora nyumbani kwangu. Mimi sio kama umekotea wapi mtoto.
Sawa, mshika hii hela. Twende nyumbani tukazungumze. Sawa.
Ila simtaki nyumbani kwangu.
Sawa, twende nyumbani.
Haijalishi la unauza wote, haijalishi una kibanda kidogo. Robo shende boseke, baba seka robo shika. Mungu simama, shuka na neno lako kama ulivyoiumba dunia kwa neno. Bwana Yesu umesema kwa neno kila kitu utafanya. Mungu umesema sisi ni mfano wako. Baba tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Niko mahali hapa kuwaambia Biblia ina majibu ya matatizo yote. We mama ulioko hapa, haijalishi unapita kwenye mikopo, haijalishi watoto wako wanakusumbua, haijalishi ni ndoa inakusumbua mama. Niko mahali hapa kukuambia Mungu yuko hapa. Mungu anaweza. Mungu anaweza. Na sio kila jaribu unalopita ni la shetani. Mengine Mungu anaruhusu kukupima imani yako.
Samahani, kuna mtu hapa?
Hata nikiwepo una shida gani naye?
Nilikuwa nahitaji msaada kutoka kwako.
Unahitaji msaada kutoka kwangu? Wewe tangu lini ushaonaga gari la waungwana kapanda mbwa kama wewe?
Unatakiwa kuendelea kumtegemea Mungu, unatakiwa kuendelea kumkimbilia Mungu. Raba sanga baseka riko bashinda baseka yale bashinda baseka. Roho Mtakatifu ananiambia Mungu yuko mahali hapa.
Kingine, ukiendelea kunifuatilia nitakuvunja miguu ili ukose macho na miguu.
Nadhani hapa panatosha mdogo wangu.
Ndiyo kaka, asante sana, nitafika.
Hebu subiri kidogo.
Kaka, usinipe hela.
Umejuaje nataka kukupa hela?
Amna kaka, Mungu akubariki, asante sana.
Siwatu.
Ndio mwalimu.
Mimi si mwalimu wako?
Ndio.
Si unajua kwamba nakupenda?
Ndio mwalimu.
Si ndio? Nishawahi kukuonea?
Hapana.
Nishawahi kukunyanyasa Siwatu?
Hapana mwalimu.
Basi, hem niambie ukweli. Niambie ukweli, pale nyumbani unaishije na mama yako mkubwa? Anakuonea?
Mwalimu, unaishi tu vizuri.
Siwatu, unaniongopea. Niambie ukweli, mimi nipo hapa kwa ajili ya msaada wako. Nitakusaidia. Sawa? Hebu niambie ukweli jinsi unavyoishi pale nyumbani na mama yako mkubwa. Anakuonea?
Hapana, tunaishi tu vizuri mwalimu.
Siwatu. Mungu hampendi mtoto muongo. Mungu anamchukia mtoto muongo. Alafu kesho kutwa unaenda kufanya mtihani wako wa darasa la 7. Ukiwa muongo utafeli. Lakini ukiniambia ukweli, Mungu atakupa baraka, utafaulu vizuri mtihani wako wa darasa la 7. Hem, niambie ukweli Siwatu. Na mama yako alikuwa anaumwa nini au alikuwa anaumwa ugonjwa gani uliopelekea kifo chake?
Mwalimu, naomba nikikwambia usimwambie mama mkubwa. Ukimwambia ataniua kama alivyomuua mama.
Siwatu. Mimi ni mwalimu na mwalimu hatakiwi atoe siri za watu. Sawa? Mwalimu ukitoa siri za watu, Mungu pia hakubariki. Sijui umenielewa?
Ndio.
Kwa siwezi kumwambia mtu yoyote. Hem niambie. Niambie.
Mwalimu, ilikuwa na kipindi cha likizo. Mama mkubwa alikuja na watoto wake wawili, Maria na Fau. Tulikuwa tunapendana sana. Mama alikuwa anatupenda wote. Alikuwa hamna anayembagua. Mama alikuwa anatupenda sana. Tunacheza pamoja, tunashirikiana kila kitu. Mama alikuwa hata kama ana 100, ananipa mimi, Maria na Fau. Hata kama ni 200, wote tunapata mwalimu. Tulipendana sana. Lakini shule zilipofunguliwa, mama alimwambia mama mkubwa apeleke watoto shule. Lakini mama mkubwa alikataa. Ndio hapo mama na mama mkubwa kuanza kugombana. Lakini kuna siku mama alinituma nikamchotee maji. Nilipoenda bombani, mama mkubwa akanifuata. Akaniambia nipe hicho kikombe nikamchotea mimi mama maji nitampelekea. Nikatoka. Kumbe nilikuwa sijatoka, nilikuwa namchungulia. Akamchotea mama maji na akamwekea na sumu.
Hatari.
Mama mkubwa, mama mkubwa.
Dada.
Mama mkubwa.
Mama mdogo.
Marhaba, mjambo.
Hatujambo.
Jamani dada. Pau. Marhaba, umekuwa mkuu.
Shikamoo mdogo.
Marhaba, mmekuwa jamani. Dada, karibuni.
Wewe muone Siwatu mwenyewe mnakaribia kulingana.
Dadangu. Leo unataka nikupikie nini au unataka leo tule nini? Maana
Salima mdogo wangu, unanijali kiasi hicho jamani.
Dada jamani.
Si unajua tena kijijini kwetu ni miogo miogo, umekula sana ugali, ni ugali wa makopa huo hilo baada. Mwenzangu, umekula ugali hivyo. Lakini mdogo wangu tungebadilisha kwa utumbo kidogo, kinyama nyama kidogo mdogo wangu.
Dada bwana.
Mama mdogo, tunaenda kucheza kwa kina nani?
Mama, tunaenda kucheza kwa kina Flora.
Kwa kina Flora. Tunaenda kucheza.
Yaani mnaenda kucheza na Flora saa hizi?
Ndio.
Nendeni. Kwa kuzurura mmezidi, mmeanza kuzurura. Nendeni ila mkumbuke kuna kuoga. Kuna kuoga?
Haya.
Subiri. Shikeni hela mkanunue pipi mgawane wote. Sawa sawa, kila mtu apate sawa.
Sawa.
Haya, nendeni.
Dada, uliniambia umekuja huku kwa ajili ya likizo, watoto walikuwa wamefunga shule. Lakini mpaka sasa ni wiki imeisha, watoto wameshafungua shule na hawajafika shuleni. Mtoto akikosa masomo wiki moja, tayari amepoteza kitu kikubwa sana katika elimu yake. Dada, yani bora watoto wangeenda shule kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha. Mtoto hatakiwi akose shule hata mara moja, dadangu.
Nakuelewa mdogo wangu. Na hata mimi pia nawaza hivyo hivyo. Niko kwenye harakati hapa za maandalizi. Kwenye hizi siku mbili tatu nitaondoka, nitawapeleka wataenda kwenda shule.
Dada, unajiandaa na nini tena? Na wakati nimekwambia tu ukiwa tayari, kama ni nauli nitakupa. Na humu ndani nimeshanunulia vinguo vya shule. Kwa hiyo wakiondoka watakuwa na vinguo vyao vipya vya kwenda shule.
Naelewa mdogo wangu. Na nimefurahishwa kuona unawajali mama wakubwa zako kwa ajili ya elimu. Kama nilivyokuambia, hizi siku mbili tatu hapa hivi nitaondoka.
Dada, elimu ni kitu kikubwa. Sababu sisi kama tumeishia la saba, wenzetu watoto wasome wafike mpaka mavyuo huko. Wajua tukomboe na sisi. Si unajua tena maisha yetu.
Ni kweli mdogo wangu, wala usijali. Nitalifanyia kazi leo, tutaenda tu, wataenda shule.
Ah, ni kweli. Sawa. Dada, uliniambia kuna mambo yako unayaweka sawa ili uwapelekee watoto shule. Lakini mpaka sasa hivi ni mwezi unakaribia kuisha, hawa watoto hawajaenda shule. Haoni unawanyima haki ya msingi? Haoni unawanyima elimu dada? Yaani bora watoto waende shule kwa sababu elimu ndio kila kitu katika hawa watoto. Hawana kingine sasa kutegemea zaidi ya elimu, dadangu.
Hivi Salma, nenda moja kwa moja, wewe lengo lako ni nini? Lengo lako ni kunifukuza Salma. Nimeshakuona muda, yani tangu ule juzi unaniongelesha tu ni kitu kimoja tu kila saa. Ina maana hatuwezi kukaa kuongelea mambo mengine. Unanifukuza kabisa Salma, au kwa sababu wewe ni tajiri una nyumba mjini hapa na kutia aibu kukaa hapa. Kwa hiyo ina maana mimi kuwa hapa ina maana haikufurahishi wewe. Uniambie tu dada, nimekuchoka, nenda kwako. Usinijie na maneno nusu nusu bwana, nimechoka kila saa dada unaondoka dada. Kwani mimi sijitambui, mimi si mtu mzima nina akili najua ninachokifanya.
Dada, mimi sijasema nakufukuza. Natetea masomo ya hawa watoto. Hawa watoto sasa hivi umri wao ni mdogo, wanatakiwa waende shule, wanatakiwa kwa sasa hizi wangekuwa shule. Mimi sikufukuzi, ungekuwa wewe mwenyewe, tungekaa hapa hata miaka 7. Lakini upo na hawa watoto wa shule. Bora wapeleke kwanza shule, kama wewe ni kurudi, urudi tu tuendelee kukaa hapa.
Wewe una uchungu sana na wao kuliko mimi. Ina maana wewe huoni kwamba na mimi nina uchungu, nataka watoto wangu waende shule. Nimeshakwambia kuna mambo yangu naweka sawa, nitaondoka. Salma, unavyoonekana ulivyo sivyo mdogo wangu, una roho mbaya. Yaani una roho mbaya. Kwani nakunyima nini kukaa hapa? Sawa, hamna shida mdogo wangu, nitaondoka. Naona umenichoka mdogo wangu kwa sababu wewe mwenzangu uko pazuri, tajiri wewe. Kwa hiyo unaona mimi maskini kukaa hapa na kusumbua. Sawa, nitaondoka.
Dada, mimi sijasema nakufukuza. Nitakufukuzaje wewe ni ndugu yangu? Si watu. Si watu.
Abe mama.
Njoo.
Be mama.
Kaniletee maji ya kunywa. Ila nataka uchote bombani nje, ya ndani yatakuwa yana moto sasa hivi.
Sawa mama.
Si watu. Hebu subiri. Si watu. Nenda kule jikoni, naona kama kinaungulia, ukachochee kule afu weke tena maji mengine. Mimi haya maji nitampelekea mama yako. Sawa?
Sawa mama mkubwa.
Haya.
Ni maana nikuletee maji mwenyewe, maana nimesikia kama kule jikoni kinaungua. Kama amemtuma Siwatu aende akachote.
Jamani dada, sasa nakusumbua wewe mtu mzima.
Amna bwana, wewe si mdogo wangu. Kwani kuna ubaya gani?
Asante. Nilikuwa nimebanwa kwa maji ya nje yana kabaridi kazuri.
Ni kweli. Hapo hata kupia maji ni ya baridi sana ukichota bombani.
Ah. Yana baridi tu ya kawaida. Na vimvua mvua hivi tena. Sio mbaya.
Naona mwenyewe unataka kuona yaliyojiri duniani.
Ah. Mara moja moja tu. Tumbo linaniuma alafu nahisi koo linakauka.
Mkubwa, mkubwa mwache mama, mkubwa mwache mama, mwache mama, mkubwa mwache mama. Mkubwa, mkubwa mwache mama.
Unaona? Mamako yule tayari ashakufa. Ole wako, Siwatu. Unyanyue huo mdomo wako, umwambie mtu yoyote kwamba mama mkubwa ndio amemuua, utakufa kuliko mamako hicho kifo alichokufa hicho. Unanielewa? Unanielewa sawa? Unanielewa? Utafunga mdomo wako. Nimekwambiaje? Funga mdomo wako, funga mdomo. Funga. Kimya. Akijua mtu yoyote, ninakuwa kifo kibaya kuliko cha mama yako. Futa machozi. Futa machozi. Futa hiyo michozi yako huko. Futa. Ole wako.
Mama. Mama amka.
Ashakufa huyo.
Pole sana Siwatu. Siwatu. Pole sana Siwatu. Sawa. Pole sana. Sawa. Pole. Sawa. Mungu atakubariki kwa sababu umeniambia ukweli. Sawa.
Sawa mwalimu.
Na mimi nakuahidi sitamwambia mtu yoyote. Sawa. Lakini nitakusaidia ili mradi mama mkubwa wako abadilike, muishi kwa upendo. Tutamwombea kwa Mungu abadilike ili muishi kwa upendo, asikuonee tena, asikunyanyase.
Umenielewa?
Ndio mwalimu.
Usije kumwambia mtu yoyote.
Sawa.
Na wala usimwambie mtu yoyote kwamba mimi umeniambia hili jambo, sawa?
Sawa mwalimu.
Umenielewa Siwatu?
Ndio.
Sawa. Wewe wahi nyumbani. Sawa?
Sawa mwalimu.
Wahi nyumbani.
Dada, habari?
Salama afande, za kwako?
Salama kabisa. Uko chini ya ulinzi kuanzia sasa, unahitajika kituoni kwa mahojiano zaidi.
Kituoni kwa kosa gani? Nimefanya nini afande?
Dada, utaenda kujua kituoni.
Hawezi kunikamata bila kuniambia kosa. Lazima uniambie mmekosea nini. Mwalimu.
Mama Siwatu. Habari yako?
Salama mwalimu, za kwako?
Safi.
Afadhali umekuja mwalimu. Mimi simuelewi huyu afande. Kanisimamisha hapa ananiambia ananikamata mimi kwa kosa gani? Unajua mimi afande sikuelewi wewe.
Si ndio huyo?
Ndio mimi. Nimefanya nini mwalimu? Mimi unajua mimi watu siwaelewi. Nimefanya kosa gani?
Afande, ndio yeye.
Kwa kosa gani? Mwalimu, ndio mimi. Mimi nimefanyaje mwalimu? Kwa kosa gani nililofanya? Mbona mimi siwaelewi nyewe watu?
Ngoja nikwambie kwa ufupi. Unashutumiwa na mauaji ya Mama Siwatu. Hiyo ndio kesi ambayo ipo kituo cha polisi.
Mama Siwatu?
Usijifanye hujui. Afande, fanya kazi yako.
Tembea. Tembea. Unataka kupelekana? Tembea.